الحمد لله رب العالمين، فرض علينا صيام شهر رمضان وجعله لنا موسما للخيرات والبركات. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وصار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. يقول المولى جل في علاه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Ndugu Waislamu, apasaye kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyepweke katika uungu wake, hana mshirika na kitu chochote, aliyekuwa mmoja ambaye tunamkusudia kwa haja zetu zote, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafananishwi na kitu chochote. Wapendwa ndugu zangu, rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwetu ni kigezo kilichokuwa chema katika kuyahakikisha na kuyafanikisha maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ni msimu ndani ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tupo katika Ijumaa ya pili, Ijumaa ambayo imelianzisha kumi la pili ambalo twalifahamu kama ashru maghfira, kumi la kupewa msamaha na Allah jalla fi'ala. Ndugu zangu, hili kumi lina tukio, lakini tukio hilo hatuwezi kulisema katika mimbari hii, bali twalitaja kwamba ndani ya kumi hili mtume wetu sallallahu alaihi wasallama alisimamisha vita vya Badri ndani ya kumi hili, na ushindi wa nasru kana lilmuslimin, ushindi ukawa ni wa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, hotuba ya leo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itazungumzia ghayatu asiyam, malengo ya funga. Kwa nini tunafunga? Funga ina malengo. Muumba jalla fi ula, Allah subhanahu hakuileta funga ili sisi tushinde na njaa kama anatukomoa, bali kaileta funga ili tuinue daraja na itutengeneze kitabia na kiafya. Yako malengo makubwa ndani ya funga. Lengo ambalo ni mashuhuri kwetu sisi wote ni tufikie katika daraja ya uchamungu, na ndio lengo ambalo limekuja moja kwa moja katika aya Allah aliposema nambari 183, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwepo kabla yenu. Lengo la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hili ndio lengo. Kabla ya kujikita kwenye malengo haya, hadhihi hiya alghayatu aljalila wannabila wa hiya fi muqaddimatiha, Hili lipo mwanzo katika jumla ya malengo ya funga, na kabla ya kuyaeleza malengo haya, na hasa lengo hili ambalo ndiyo tukufu la uchamungu, naomba niwape taarifa ya sisi kuumbwa viumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba limwengu tatu au walimwengu wa aina tatu: alamul insi wal jinni. Ulimwengu wa kwanza ni ulimwengu wa wanadamu na majini. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaumba alamul malaika, ulimwengu wa malaika ambao wanafahamika malaika hawa kwa sifa zao, la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa lolote ambalo Mungu kawaamrisha, hakuna apingae. Wayafaluna ma yu'marun, na wanatenda wanayoamrishwa. Alafu ulimwengu wa mwisho wa tatu na alamul jamadat, ulimwengu wa vitu vigumu, ukijumuisha hayawanatu, wanyama wamo ndani ya ulimwengu nambari tatu. Ndugu zangu, ulimwengu wa kwanza ambao ndio wa sisi na majini ndio ulimwengu wa kwanza. Allah Subhanahu wa Ta'ala rakaba fina al-aqla wash-shahwa, ametuingizia sisi akili akatupa na matamanio. Sisi wanadamu na majini tumepewa akili kisha tukapewa na matamanio. Kisha ulimwengu wa malaika, rakaba Allahu fihim al-aqla duna shahwa, Allah kawapa akili malaika lakini hakuwapa matamanio. Malaika hawatamani, la yashtahuna shay'an, la yaakuluna wala yashrabuna wala yabuluna wala yataghawatun, hawali, hawanywi, hawaendi haja kubwa wala ndogo. Hawa wanaendana katika ulimwengu wao na akili tu ambazo Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba special kwa ajili ya kufanya mambo ambayo Allah ameyaridhia kwao, likiwemo jambo la ibada, makata wao wanaabudu. Kisha ukawekwa ulimwengu wa wanyama, ulimwengu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala rakaba fiha ashahwa duna al-aqli, Allah akawapa matamanio kisha hakuwapa akili. Kwa hiyo kiumbe ambaye anasumbuka sana ni mwanadamu na jini. Mwanadamu anasumbuka kwa sababu ana akili alafu ana matamanio. Kwa hiyo anachokitamani anakifanza kwa akili, na akiamua kujiingiza katika tamanio baya, basi ujue akili yake imemtuma huko, lakini anayo akili ya kujua hapa panafaa na hapa hapafai. Lakini matamanio haya ni matamanio ambayo yanahitaji kabisa kuendana na mwongozo. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuteremshia vitabu, kisha akaleta mitume. Lengo ni kucontrol hizi akili, kwa sababu ilikuwa si rahisi sana kuwapelekea vitabu wanyama ambao wao wanaishi kwa matamanio, akili hawana, wasingeliweza kufahamu jambo lolote lile. Ibadallah, wapendwa ndugu zangu Waislamu, kwa sura hii sasa kwamba mwanadamu huyu kapewa matamanio, kapewa na akili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa nyenzo za kukontrol haya matamanio. Nyenzo kubwa ni ibadatu siyam, ni ibada ya funga. Ndiyo ibada pekee ambayo inaharakisha kuyavunja matamanio ya mwanadamu pale anapokuwa ameshinda na funga mchana wa funga. Na jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala akaliweka katika kila aina ya ibada inayotaka kukurubika mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha aradta an takuna qariban ila Allah subhanahu alayka bisawm, ukitaka kuwa karibu sana na Allah basi jilazimishe kufunga. Ukitaka uwe shakhsun mujabu dua, mtu mwenye kuitikiwa dua yako, funga sana. Ukitaka daraja yako inuke mbele za watu, funga sana. Kwa nini? Kwa sababu funga inayakata matamanio ambayo matamanio haya hupelekea mtu kuingia katika isyanullah, kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, lengo letu kubwa kabisa ni sisi kufikia daraja ya uchamungu, Na nimesema katika Ijumaa iliyopita, daraja ya uchamungu kwa funga unafika mara moja kuliko ibadatin ukhra, kuliko ibada nyingine. Anayetaka kufikia katika uchamungu alaihi bisaumi, ajilazimishe kufunga, la siyama shahrullahi almubarak, hasa mwezi wa Mwenyezi Mungu uliobarikiwa, mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema lengo kubwa ni uchamungu, lakini yako malengo mengine yasiyopungua 7 ndani ya funga. Tukianza na lengo la uchamungu, ndugu zangu, uchamungu ni daraja kubwa, haipati mtu hivi hivi kwa lele mama, kwa udhoofu mama kishujaa kufanya ibada, kwa kuwa legelege. Uchamungu ni daraja inahitaji kujipinda, inahitaji kujitoa, inahitaji kuingia katika mambo ya Allah Jalla wa Ala, kama alivyosema udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika sheria za Mwenyezi Mungu zote, ndiyo unafikia katika daraja ya uchamungu. Uchamungu ni jumla ya maani kathira, maana nyingi, na wanazuoni wameueleza uchamungu kila mmoja kwa namna alivyoona. Sisi tuangalie kwa mmoja miongoni mwa wanazuoni wa kisahaba, naye si mwingine ni Sayyiduna Ali karramallahu wajha, mtu Saidi bwana mkubwa sahabiyul jalil ambaye ni Ali, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee na Allah au tukuze uso wake. Sayyidina Ali amesema at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qanaa bil-qalil wal-istidadu li-yawm ar-rahil. Ni mambo manne yeye ndo kaona ucha Mungu kwa mahala hapo. Jambo la kwanza al-khawfu min al-jalil, uwe na hofu na Muumba. Ucha Mungu unakupa hofu wewe na Muumba, na hakuna mtu hata mmoja ambaye anafika daraja achilia mbali ya ucha Mungu hata ya imani kama hana hofu na Muumba. Mtu ambaye anaishi bila hofu ya kujua kwamba iko nguvu juu yake inaweza ikayaharibu mazingira yake wakati wowote, muda wowote, nayo ni nguvu ya Muumba. Mtu huyu ataishi maisha haya hata kama anaingia msikitini humu ndani, lakini vituko atakuwa nazo vikubwa ambavyo haviendani na maelekezo na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Yuko tayari kuja hapa kavaa hirizi kwa sababu hana hofu ya Allah. Yuko tayari kuja hapa ndani kwa ajili ya mtu, mtu ndio kasababisha yeye aje aswali hapa. Hofu ya Allah hana. Kukosa hofu ni kuwa jasiri. Maana mtu kutokuwa na hofu ni kuwa jasiri, na mtu akiwa jasiri kwa mambo ya Mungu ni mtu wa hatari. Ana hofu ya kuua, ana hofu ya kusema uongo, ana hofu ya kudhulumu, ana hofu ya kuiba. Anaweza akafanya chochote wakati wowote, hata kama anaswali. Kam min almusallin quta'u tariq, wangapi wanaswali majambazi, wangapi wanaswali sahara, wachawi, wangapi wanaswali kahana, makuhani, kwa sababu hofu haimo. Kuja kuingia humu ndani ukaswali, haijalishi kwamba wewe una hofu. Unaweza ukaswali humu ndani ukawa hofu huna hata chembe, kwa sababu hujafikia daraja ya uchamungu. Na hili ndio tatizo kubwa kwa wengi miongoni mwa sisi Waislamu ndani ya nyumba za Mwenyezi Mungu. Kwani kwa nini Mwenyezi Mungu amewaapia wenye kuswali? Amesema fawailu lilmusallin, ole wao wenye kuswali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao wanasahau sahau swala zao, wanapuuzia swala zao. Walladhina yurauna, na wale wenye kujionyesha. Hawa Allah kaapa nao, mpaka Mwenyezi Mungu anaapa. Kwa nini asiape na watu wa nje? Allah kaapa na mlio ndani. Fawailu lilmusallina, ole wao, ole wao. Na hii wailu ni wadi min jahannam, hii wail ni bonde ndani ya jahannam, ni shimo ndani ya moto jahannam, limo ndani ya moto jahannam, wadi min jahannam. Yahwi swahibuha, anaporomoka atakayeandikiwa kuingia katika bonde hili. 70 kharifa, miaka 70,000 kabla hajafika katika lindi mwisho Wa kina cha bonde hili ndani ya moto Jahannam. Lakini Allah kawaapia lilmusallin, aliapa vile vile wailun lilmutaffifin, lakini kaapa vile vile wailun fawailun lilmusallin. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa hofu ndiyo inayotupeleka sisi tukapata mardhati llah, kwa kuwa tunamwechelea, tunaamini kwamba kila tunalifanya analiona. Innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Mwenyezi Mungu anajua ya siri na anajua yenye kujificha. Ya'lamu aljahra wama yakhfa, anajua yaliyokuwa jahiri, jahra waziwazi, na anajua Mwenyezi Mungu yaliyojificha. Kwa hiyo ili ufanye mambo hata kama uko peke yako, unajua hapa naonekana, lazima uwe na hofu kwamba iko nguvu hapa inaniona. Na ukiwa katika jahari vile vile waziwazi watu wanakuona, unakuwa na hofu. Lakini kuna watu leo hawajali. Kuna kina mama wanatembea ndani ya mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa wamevaa bukta, wengine wanavaa nguo zinazoonyesha hali yake yote ya ndani, nguo ambayo yapasa ivae akiwa ndani na mume wake, anaivaa hadharani mchana wa Ramadhani mpaka mchana wa siku ambazo sio za Ramadhani, na anaingia nyumba ya baba ambaye ni Muslim, yadai annahu mu'min, bado anajigamba kwamba yeye ni mu'min. Wa kad yakunu shaykhan lilmasjid au mas'ulan anil masjid au mas'ulan anil imama, anaweza akawa ni mtoto wa imamu, mtoto wa kiongozi wa msikiti, mtoto wa kiongozi wa taasisi, anatoka uchi, jambo ambalo ni baya kweli kweli. Na hili linaonyesha kabisa kwamba huyu anayafanya haya maasi ya jaharan hadharani. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati muafa illa almujahirun, umati wangu wote utasamehewa ila wale wenye kujihirisha mambo. Akafanya maasi ya hadharani, haogopi, hana hofu na mtu. Inafika mahala mwanamke anapita, nyinyi mnaopitiwa wanaume mnainamisha macho, mna hofu, mnaogopa, mnaona haya, yeye hana haya hata kidogo. Haya ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu amekosa hofu na Mwenyezi Mungu hamuachi. Sasa ili ufike katika uchamungu, ufunge ili Allah akupe hofu, na funga yenyewe iwe ni funga ambayo makusudio ni ibtighaa mardatillah, taqarruban ila Allah, kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, wala amalu bitanzil, uhukumiwe na kitabu Qur'ani, uifanyie kazi Qur'ani. Ukiwa una jambo lako nyumbani, maslahi ya kiuchumi kama biashara, basi iweke pale Qur'ani, aya ziko pale. Ikikukataza riba acha, ghushi acha, tatfifi almikyali walmizani acha, kupunguza kilo na mizani acha. Kila jambo lako linaongozwa na Qur'ani. Lakini si hilo, bado unaitumia Qur'ani katika majambo kama mirathi. Watu leo la yahtakimuna ila Allah, yahtakimuna ila taghut, awahukumiani kwa Mwenyezi Mungu, wanapelekana kwa shetani taghut, kwa sababu hawana hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hawako tayari kuitumikia. Na ndio maana haya ameyapanga al-Imam Sahabiyul Jalil Ali, kayapanga kwanza, kaanza na hofu. Ukiwa na hofu, kitakachokusukuma ni kumweka Mwenyezi Mungu katika maamuzi ya majambo yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awe muamuzi, ayatuhu, aya zake zifanye kazi katika maisha yako, hapo utakuwa unakwenda katika uchamungu. Sasa kila ambaye yuko humu ndani majambo yake kayapeleka mahakamani ya dini kama mirathi na ndoa, akayatoe haraka ili awe mcha Mungu, awe mwanamke awe mwanaume. Sheria yetu ya Uislamu imeamua yote haya, tena biadalatin faika, kwa uadilifu wa hali ya juu.
Katoe majambo yako kama ni ya kimirathi, yalete kwenye Qur'ani, utapata jawabu shafi kafi, jawabu ambalo lina pozo na linatosheleza. Hauna haja kuchukua masala ambayo Mwenyezi Mungu ameshayazungumzia na akahukumu, ukatoa wewe ukapeleka sehemu ambayo ni ya taghut, alafu unajigamba mimi ni Muislamu. Allah anasema alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Hivyo mkwisha kuwaona wale ambao wanajigamba kwamba wamekuamini wewe. Kuna watu walikuwa wanakwenda kwa mtume wanajigamba wamemwamini, kama nyie mnavyokuja hapa mkajigamba kwa mashehe wenu kwamba nyinyi mna imani na wanaamini yale yaliyoteremshwa kwako, kwa maana Qur'ani wanaiamini, lakini wao wanapofikia katika majambo ya maslahi wanataka kwenda kuhukumiwa na taghut. Wangapi ndoa zimefungishwa Kiislamu, majambo yao ya magomvi yanatatuliwa na Uislamu. Ikifika tu masala ya mirathi hakubali mwanamke, na kuna baadhi ya wanaume hawakubali, kuna mababa hawakubali, kuna wajomba huingilia wakahamasisha, pelekeni mahakamani. Waqad umiru an yakfuru bihi, hali ya kuwa wao wameamrishwa wakufuru, wayapinge mambo haya kwenda mahakamani, wasithubutu kwenda kule. Nini anataka shetani? Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shetani anataka kuwapoteza. Hana lengine shetani min warai hadha illa idlalihim, hana anachokipata shetani na anachokitaka kwetu nyuma ya haya, anachotaka ni kutuingiza katika jahannam. Wa na'udhu billahi ta'ala min dhalika. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu, na ili tufike katika uchamungu, tukimwangalia sahib kitabi Ihya'i Ulumiddin Abu Hamid ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali anavyosema, ameigawa swaumu hii kwa sisi tunaofunga fi maratibi thalath, katika daraja tatu za wafungaji. Hapa ndani tulipo tu katika thalathu maratib, daraja tatu. Hizi daraja utajiona kweli wewe utakuwemo ndani ya lengo la uchamungu ama wewe haumo. Daraja ya kwanza akasema saumu al-umumi, swaumu inayowaenea watu wote, kila mmoja hufunga. Mimi nimefunga na wewe umefunga, hakuna ambaye hajafunga. Na yule ambaye hajafunga katika daraja hii, basi huyo anashindana njaa na wala hayumo kabisa katika Ramadhani. Ni saumu gani? Huwa mujarrad al-imsak an at-ta'ami wash-sharabi wal-jima' min tulu'i shamsi, min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi bi niyyati al-ibada. Ni kule kujizuia tu, mujarrad al-imsak ni kujizuia tu, huli haunywi wala hukutani na mkeo toka alfajiri imeingia mpaka jua lazama, umejizuia na haya. Hii wanafunga watu wengi, huenda ndio wengi humu ndani, labda 90% tunafunga somo hii. Sasa hii haikupeleki kwenye uchamungu, maana hii utakuwa unafunga na hayo tu, lakini wewe unatukana, wewe fitina, wewe hasidi, wewe khain, yote unayafanya. Wewe unafunga tu na chakula, kunywa na... Hii wanafunga wengi. Ndio ile ruba swaim laysa min siyamihi ila al-ju' wal atash, huenda mfungaji akawa hapati chochote zaidi ya kiu kikali na njaa. Shinda mchana kutwa mtu anaumia maskini, pata tabu kweli kweli. Kama angelijua ni bora angepigilia chakula chake akanywa maji yake, hapata tabu maskini. Hii daraja ya kwanza, saumu al-umum. Alafu kuna saumu al-khusus, saumu mahsusi ya watu maalum, wa huwa siyam, pamoja na yale niliyoyataja anaongezea haya, wa huwa siyam au al-imsak an al-kaf an al-ghiba wan-namima wal-kadhibi wan-nadhar bishahwa wal-yamin al-ghamus. Ni yule mtu anayejizuia kusema uongo, utesi, uchonjolezi, kuangalia wanawake kwa matamanio, lakini vile vile viapo vinavyoangamiza, al-yamin al-ghamus. Haya yote anajifunga nayo, hayafanyi. Huyo amekurubia katika daraja ya uchamungu.
Sasa kama wewe unayafanya haya, basi la'allakum tattaqun, utakuwemo, lengo la funga utafikia. Lakini ili muradi kwamba wewe unaacha kula na kunywa na kukutana na mkeo, lakini haya kwako babu maftuh, mlango uko wazi, ndio mkubwa katika wale watesi, mkubwa wa fitna, mpaka wajigamba ndani ya Ramadhani kwa mimi ndio bingwa wa fitna, unajigamba katika jambo hilo, wakati Mtume anasema la yadkhul jannata namamun, haingii peponi fitina, haingii. Wala tuti kulla halafin mahin hammazin manna'in. Huyu manna ni mtu anazuia sana. Hammaz ndio ile wailu likulli humazatil lumaza, ole wao. Imekuja wailu pia hapo, ole wao. Humazatil lumaza, wale ambao wana wakodoa watu kutumia midomo na manyusi yao. Mtu anapita anatingisha mdomo na nyusi hivi, ameshammaliza kishamsema. Na hii ilikuwa ndiyo kaida ya Makuraishi kabla alislam wa baada alislam lilladhina lam yu'minu billahi wa rasulihi, kwa wale ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo namam ni mtu mbaya. Sasa ndani ya Ramadhan ni ashaddu khutura wa uqubatuhu yawm alqiyama wa khima, adhabu yake siku ya kiyama ni mbaya mno. Hii ni daraja ya tatu. Ya pili, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, kwa sababu daraja ya tatu ni ngumu mno. Saumu al-khusus al-khusus, saumu mahsusi kwa watu mahsusi, mahsusun mahsusun, watu maalum. Ni watu gani? Ndio wale ambao yasumun wahum, yani saumul qalbi, saumul qalbi, yani mtu anafunga paka moyo wake. Watakunu afkaruhum mubida anil hawa adunyawiya, na fikra zao zote zinakuwa mbali na matamanio ya kidunia, zinakuwa karibu fikra zao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani muda wote anapofikiri anafikiria Mungu tu, anafikiria kifo, anafikiria kaburi, anafikiria kiyama, anafikiria itakuwaje, mambo yake yote, yani hashughulishwi na jambo la dunia. Hili ndo kundi la tatu, hili ni kundi kubwa, hili ndo kundi la uchamungu ambao watu wanafunga mpaka moyo wake ameukitisha katika kumjua Mwenyezi Mungu pekee, hana habari ya jambo lolote na fikra zake anachofikiria. Leo kuna mtu hapa anafunga tayari anafikiria kimada wake, anafikiria zigo lake, anafikiria mpaka muda huu niko taabani, nikifungua binti fulani atanitambua. Yani ile muradi kwamba mtu anafikiria mambo ya hovyo hovyo tu, hakuna anafikiria kwamba mimi sasa nikitoka kamba ile ile, kwa kuwa nimesafika nafsi yangu, fikra zangu, basi nikitoka nitatoka hali ya kuwa nimeachwa huru na moto jahannam, nimeingia katika ikhlas, nimeingia katika mlango wa Rayyan, pepo ile ambayo ni kwa wafungao tu, hawapewi watu wengine. Hawa wakipatikana, walillahi alhamdu, tutakuwa tumeingia katika daraja au lengo la attaqwa, uchamungu. Ndugu zangu, pamoja na kwenda haraka, lakini nimezungumza lengo moja tu. Tuna malengo kama sita hivi ambayo ni muhimu sana kuyafahamu. Tutayaendeleza kuyazungumza katika khutba alqadima bimashiatillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale wanaosikiliza maneno na kufuata yale kwa mazuri. Allah awe afanye nyeupe nyuso zetu katika siku ambayo nyuso zitakuwa nyeusi, athibitishe kadamu zetu, nyayo zetu, siku ambayo nyayo zitateleza sana. Hadha wa sallu wa sallim ala imami al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin Faqad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi fi muhkam tanzilihi haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ma barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wasta'sil sha'fatahum wa la tad'a' lahum min baqiya. Allahumma anzil alayna min barakati as-sama' min khairat al-ardi wa barik lana fi thimarina wa zuru'ina wa salihati a'malina ya dhal jalali wal ikram برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.